Ana machache atasema na atatufungia. Kilimahewa oye! Karibu sana mheshimiwa.
Wasalamu alaikum. Naitwa Quintin Claudi Kayombo, Mheshimiwa diwani kata hii ya Uwanjani. Mimi nina mambo matatu tu. Uvumilivu wenu toka saa 1 mko hapa na sasa ni saa 3 na dakika 33. Kwa hiyo hatutafika saa 4, mkutano wetu utakuwa umeshaisha. Nafahamu mazingira ya mji wetu wa Tunduma kwamba kila mmoja hapa ni mjasiriamali, kwa hiyo hatutapenda kuwapotezeeni muda, lakini niwashukuru kwa kupokea wito wa viongozi wenu na hatimaye mmefika hapa. Jambo la kwanza lililonifanya nije hapa kwenu wananchi wa Kilimahewa, nimekuja kuwashukuru kwa kunichagua. Hamkunichagua, mbona mpigi makofi? Tuanga makofi. Hicho ndicho kilichonileta, kuwashukuru. Lakini jambo la pili, nimekuja kuwapa pole kwa maana ya kata nzima, kukutana na watu kwenye mashina. Lakini jambo la tatu, nimekuja kuzungumza nanyi kuhusiana na shughuli za maendeleo. Ni mambo gani na kwenda kuyafanya baada ya kuchaguliwa. Ndugu zangu, nafahamu tuna changamoto kubwa sana miundombinu ya barabara. Hilo nalijua, na kwa kuwa msimu uliopita tulikuwa tunashughulika na mambo ya miundombinu ya ujenzi wa madarasa, sasa kipaumbele changu ambacho nakwenda kuanza nacho sasa ni miundombinu ya barabara. Barabara ya kuanzia ni barabara ambazo hazipitiki, zinahitaji matengenezo makubwa, lakini zinahitaji kupandishwa hadhi kuwa na kiwango cha lami. Kwa hiyo nimeona nije kwenu nizungumze haya, lakini pia natamani sana nipate mambo mengi kutoka kwenu ninyi wananchi. Lakini jambo la nne na la mwisho, Kilimahewa hatuna zahanati, lakini tuna eneo letu liko pale chini, na kwa kuwa zoezi lilisitishwa pale nyuma kwamba tumalizie vituo vya afya kulingana na bajeti ya fedha zilizokuwa zimetolewa, nami niweze kuwasilisha hoja ya kuomba fedha ili tuanze ujenzi wa zahanati yetu. Haya mambo kwangu ndo ambayo ninayo kwa kipindi hiki ambacho mmeniruhusu tena niendelee kuwa mtumishi wenu, lakini nitakuwa mtumishi bora kwa kuwasikiliza wananchi, mambo gani yanayowasibu ninyi wananchi na mnataka yatatuliwe na serikali yenu. Kwa hiyo kwa kifupi sana, nahitaji kupata mawazo kutoka kwenu tunapoenda sisi kujadiliana, kufanya vikao vyetu vya ODC, basi tukajadili mambo ambayo yako kwenu ninyi wananchi na mnatamani serikali iweze kuwafanyia. Lakini jambo jingine amelizungumza hapa afisa maendeleo kuhusiana na mambo ya mikopo. Ni kweli kabisa swala la mikopo, lakini nimemsikia Gobas anasema wananchi wake kwenye eneo lake wameanza muda mrefu sana kuomba mkopo hawajapewa. Labda nimpate mmoja kati ya hao waliopo hapa. Kikundi chenu kinaitwaje? Kwamba hawa sasa wameshapitia zile taratibu zote ili wapewe fedha. Ndio.
Mojawapo mwenyekiti wa kundi ni mke wa mjumbe yule pale. Sanga pale. Huyu hapa mmoja.
Okay.
Nao wengi pale hawa karibu si wako sita sijui.
Wala hakuna shida. Una saini mwenyekiti akitambue, kinakuja kata. Kikifika kata unaelekezwa kwa kwenda na ile katiba yako. Unaenda mahakamani, hakimu anaenda kugonga muhuri wake, unapeleka halmashauri. Ukishamaliza hapo unapewa certificate kwamba wewe una sifa, ndipo unaanza ule mchakato wa kuomba fedha. Zile fedha hazibagui. Kwa hiyo hiki alichokuwa nakizungumza afisa maendeleo ya jamii hapa ndivyo utaratibu ulivyo. Sasa kuna vikundi tunavyo mitaani, ni vile vikundi tu ambavyo wamama wameamua kujikusanya pamoja, wanafanya zile shughuli zao za ujasiriamali, sio kikundi kilichosajiliwa. Tunaomba vikundi hivyo visajiliwe, fedha halmashauri zipo.
Kuna baadhi ya vikundi huku Kilimahewa Tripui wamepewa fedha. Sasa ni wasii kina mama, msiendelee kuamini kuendelea kuchukua fedha kwa kina kausha damu, zitawatesa hizo fedha. Kuna baadhi ya watu hapa wanaisha, haumwi wala hafanyi nini, mikopo ni mingi mno, itakuua hiyo mikopo. Lakini familia zenu zitaendelea kugombana kwa sababu ya mikopo ambayo haina tija. Fedha za halmashauri hazina riba. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, mateso haya mnayokutana nayo.